Ilivyo baada ya mvua za masika kuanza kunyesha mkoani Dodoma, katika jiji la Dodoma. Na nimefika hapa kushuhudia moja ya changamoto ambayo imetokea hapa, na wananchi wananieleza nini matakwa yao na ombi lao kwa serikali. Nimekuta malalamiko wakisema kwamba maji usiku kucha wamekuwa wakifanya kazi ya kuyaondosha. Mama, habari?
Salama.
Pole.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Latifa Juma.
Nini ambacho kimetokea hapa? Naona maji kama yamesimama. Kuna mkasa umetokea kwenye familia yako kutokana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha na hali hii inaiona hapa mbele.
Yes. Yaani mimi kwangu maji yalijaa nyumba nzima, vitu vyote vimelowana, mimi na watoto usiku ikabidi tukaombe kwa majirani kulala. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada, hususan barabara yetu hii mpya tulikuwa tunahitaji kama itawezekana mtuwekee mifereji, na sisi wengine ambao tumelipwa pia mtulipe TANROADS tuhame, maana tunapata athari kubwa ya maji
Eneo lako linapatikana hapa ama linapatikana kando ya barabara ile?
pembeni mwa barabara hapo. Yes, hapa ni kwa jirani yangu.
Kwa hiyo naamini maji yale ya barabara au maji haya, njia gani ama jambo gani lifanyike la haraka ili kunusuru hali?
Haya maji yametukwama kwa sababu ya mifereji hakuna, pia miundombinu, yani kiufupi miundombinu ni nini sijui, ni mibovu. Yes.
Naam, huyu ni mwananchi akizungumzia hadha hii ambayo imetokea mtaa wa Amani. Nipo na mzee hapa. Mzee, unaitwa nani? Hamna shida.
Mimi naitwa Mr. Mohamed Rashidi Lilongeli.
Mzee, nimeona kama ulikuwa unafanya shughuli. Hebu tuambie nini ambacho kimetokea hapa? Naona maji yametuama na nyumba yako ni ipi hasa?
Nyumba yangu ni hii hapa kama unavyoiona. Hiyo ndio nyumba yangu. Adha inayotupata sisi huku ni adha ya maji. Mvua inapokuwa imenyesha kubwa, maji yanatoka ng'ambo yanatoka nyuma ya nyumba hii kwenye reli yanakuja huku. Sasa hii adha tumeenda nayo ndani ya miaka 6-7 iliyopita. Tatizo tulishawakilisha kwa viongozi, kufanyiwa utafiti halifanyiwi, maji yanajaa kama hivi. Hapa hivyo unavyoona yamepungua. Toka usiku cha toka saa 7 za usiku hatujalala, tunahangaika na haya maji. Tuliomba siku miaka 3 ya nyuma kwamba serikali ituchimbie mtaro wa kutoka nyuma hizi nyumba unazoziona au nyuma ya reli, hiyo reli ya kati ipeleke maji Korongoni. Umeona? Ipeleke maji Korongoni. Sasa tunaona kila tukiomba madiwani wetu hawatupi jibu la kutosha, viongozi wetu ndo kama hatuna viongozi. Na kitu kingine cha pili, sisi tunashindwa kufanya mwendelezo wowote huko kwa sababu nyumba zetu zilipitiwa na mradi wa barabara. Kutulipa hatulipi, miaka 6 tumekaa, kutengeneza tutengenezi, maji hatupa shida, utafikia hatuna viongozi. Sasa tunaomba serikali itusaidie tatizo hili, kama mnaweza kutulipa, tulipe hata kesho tuondoke. Sio tunakaa hapa kwenye maji kama tumekuwa kama samaki.
Wa maji unatoka huku lelini unakuja uliingiza maji mpaka karibu na ndani kabisa chumbani. Kwa hiyo maji yamejaa, tunashindwa hata kutoka nje. Kwa hiyo tunateseka sana, yani kuanzia miaka 6 tunateseka. Barabara yenyewe walisema barabara haionekani, alafu sisi tunabaki kutengeneza tu, hatutengenezi, tumebaki tu tunawangoja. Sasa tunafanyaje sisi? Hatulipwi, tuondoke. Tunafanyaje? Serikali inatufanyaje?
Nini ambacho ndivyo mambo yalivyo, na umepata kusikia wananchi wakizungumza. Sisi tunatazama hali halisi ipoje, na tukitazama miundombinu na hii mvua ambayo imeanza kunyesha hapo jana. Kumbuka ni mvua za masika katika mkoa wa Dodoma. Tunaendelea kupita. Mimi naitwa Selemani Juma Kudima, endelea kutazama Dodoma TV.